Hello my people na karibu Ayo TV. Well, moja ya matukio yaliyo make headlines kwenye ulimwengu wa burudani this weekend ni pamoja na tamasha lililofanyika tarehe 1 Januari 2023 jijini Lagos nchini Nigeria. Tamasha lilijulikanalo kama Love Damini, ikiwa ndo show ya kwanza kwa star Burna Boy kutumbuiza nchini kwake. Okay, so kilichozua gumzo mitandaoni ni the negative turn of events ama matukio mbalimbali yaliyotokea kwenye tamasha hili. So picha linaanza pale ambapo Burna Boy alichelewa kupanda jukwaani, pale ambapo mashabiki zake walilazimika kumsubiri kwa takriban 6 hours ama masaa 6, kwani alitakiwa kupanda jukwaani saa 3 usiku, akaja akapanda saa 9 alfajiri, ambapo siku ilishageuka ikawa tarehe 2 instead of tarehe 1. Na haikuishia hapo, kwani alipopanda on stage, badala ya kuwaomba radhi mashabiki zake, akaanza kuongea kwa hasira akisema kwamba he appreciates the love, ila kama kuna watu wamewakera na hawampendi basi hajali na Mungu atawaadhibu. Kitendo ambacho kiliwakera mashabiki wengi waliohudhuria this concert na pamoja na fans ambao waliokuwa mitandaoni kutokana na tukio hilo kwenda viral. Kilichowashangaza watu zaidi ni pamoja na Burna Boy kumpiga teke shabiki mmoja alipokuwa on stage, na hili sio tukio lake la kwanza, kwani in the year 2019 Burna Boy alimpiga teke shabiki mwingine alipokuwa akitumbuiza nchini Zambia. Aliomba msamaha mashabiki zake na kusema kwamba shabiki huyo alijaribu kumuibia, hapo ndipo alipompiga teke. So kupitia page yake ya Instagram, mwanamuziki huyo aliomba radhi kwa mashabiki zake kwa kuchelewa na kukosolewa kutokana na what happened kwenye tamasha hilo, huku akiwalaumu waandaaji wa the concert kwa kuchelewa kwake, akisema kwamba anapapenda Lagos ila hawezi kurudia tena na vitu kama hivyo. Na akasema kwamba ni miundombinu pamoja na production in general zilizomlazimu kuchelewa kupanda jukwaani. Kisha akasema kwamba hawezi kuzunguka dunia nzima na kutumbuiza kwenye matamasha makubwa na kuwapuuzia watu wake, as in the Nigerian people. Na akasema kwamba ameamua kuchukua hatua na kwamba atafanya jitihada za kujenga miundombinu ya kimataifa kuboost biashara ya burudani nchini Nigeria. Akaongeza kwa kusema, ninaomba radhi kwa mashabiki wangu kwa jinsi matukio yaliyotokea, na akawaambia asante kwa kustahimili yote yaliyotokea na appreciate the fans.